Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo nahisi tu tuweze kuangazia swala hili katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake 45 mstari wa 7. Genesis chapter 45 verse 7. Biblia yangu inasema vipi? Naam, Mungu alinileta huku niwatangulie ili kusalimisha maisha yenu, mbaki hai nchini na kuwakomboa kwa ukombozi mkubwa. Naam, kuwakomboa kwa ukombozi mkubwa. Naposoma pale katika kitabu hiki ni Yusufu ambaye anaongea pale, mpendwa msikilizaji, baada ya kufika mahali akaenda katika nchi ambako basi alipelekwa kule kama mtumwa, akauzwa na nduguze ambao walikuwa na wivu, na baada ya kuuzwa au akijua kwamba tumetoa mtu ambaye anaotaota ndoto, akijifanya kwamba atakuwa kiongozi, atakuwa juu yetu. Kwa hiyo basi angalau we've dealt with that whatever once and for all. Kwa hivyo basi wakajua kwamba hapa tumemmaliza. Lakini baada ya hayo yote wakidhani kwamba amemmaliza, mpendwa msikilizaji, maana unaposoma katika mstari wake wa 6 ukirudi nyuma, alafu Kiingereza, for these 2 years has the famine been in the land, and yet there are 5 years in which there shall neither be earing nor harvest. Kwa hiyo basi ndio haya alikuwa katika kitabu cha Mwanzo hapo akiongea kuhusu vile mambo yatakavyokuwa. And God sent me before you to preserve the posterity in the earth and to save your lives by a great deliverance. Tuongee kuhusu Yusufu. Unajua, napoangalia maisha ya Yusufu, anaposema tu hapa kwamba Mungu alinituma, God sent me to save your lives. The send now, kule kutumwa ndiko basi naangalia naona kama Mungu alimtuma. You see, kile kilifanyika kwa yule ambaye labda haelewi, najua wengine ambao tumesahau, ni kwamba Yusufu alikuwa mwota ndoto na akafika mahali baada ya kuwa mwota ndoto akachukiwa na ndugu zake, ndugu zake wakamuuza, akachukuliwa kama mtumwa katika nchi, akanunuliwa. Mtu ambaye amenunuliwa unajua hana haki, akanunuliwa pale, na baada ya kununuliwa akapelekwa katika nchi ya Misri, akakuwa hana haki kule, ni kufanya kile ambacho anaambiwa, anaelekezwa, maana yeye alinunuliwa. Na akaangukiwa nyumba ya mfalme, baadaye pia akasingiziwa maneno, akawekwa jela na kadhalika. Kwa hivyo alipitia mengi kitambo afike mahali ya kuja kutafsiri ndoto ya mfalme, na isemekane kwamba yeye ndiye ataongoza na akakuwa kiongozi, na ili basi kile ambacho kilikuwa kitokea kikatimia kwamba yeye alitumwa kule na Mungu ili kukomboa taifa lake. Lakini kule kutumwa ndiko basi kuna maneno, maana katika kule kutumwa ili aweze kuafikia destiny yake, kutumwa kule ilibidi akataliwa na ndugu zake. Najua kuna watu ambao mmekataliwa hata kwenu wamekudharau kwa sababu ya sababu fulani. Maybe kwa sababu umeokoka wanakukataa, wanakuongea vibaya, hawakupendi. Maybe kwa sababu huna kakitu, wanafika mahali wanakuchukia tu. Kwa hiyo basi kuna kule kukataliwa. Nafika mahali wanakataliwa. Na baada ya kukataliwa na familia yake, unajua ni heri kukataliwa na watu wote. Nikija hapa kazini nipate colleagues wangu wamenikataa, wamenipendi, nipate kwa mfano, nitumie tu mfano, God forbid, sio hivyo, lakini nipate Mariba anipendi, ama nipate kiongozi wangu mmoja hapa anipendi. Ni tofauti na familia kukataa, maana wakikataa kunipenda nitatoka niende kwa familia yangu na najua napendwa kule na ndugu zangu, dada zangu, wazazi, napendwa na mke na watoto. Kwa hivyo basi nikienda kwangu natulia, najua hapa napendwa. Lakini nikipata kwa familia ndio wananichukia, hapo basi ni tatizo, ni hatari. Kwa hivyo basi ninapomwangalia ndugu yetu Yusufu, akawa katika kule kupitia, akauzwa, akaenda pia akalimbikiziwa maneno ya uongo na mke wa mfalme, mke wa Farao, na akafika mahali pia akapelekwa jela kwa makosa ambayo mwenyewe anajua kabisa si kutenda kosa lolote, hakuna, lakini akawekwa ndani. Yaani ukiangalia katika maisha ya Yusufu, vitu vingi ambavyo basi alidhania na alipata kupanishiwa kwavyo si makosa yake directly, si kitu ambacho labda utasema amefanya tu makosa hivi kwa hivyo yafaa pewe punishment, sio hivyo. Lakini ndio huyo amepata pigo kutokana na hayo yote. Kumbe mapigo hayo yote yalikuwa ni maandalizi. Akasema kunituma, nilitumwa, Mungu alinileta huku niwatangulie. Yaani kule kuletwa basi kulikuwa na maneno yake. Huenda uko katika stage yako ya kupelekwa ama kuletwa, Huenda uko katika hiyo stage unapitia mambo, ukiangalia vizuri unaona kwamba kabisa mambo ambayo yanasema kinyume nawe ni kuonewa tu. Umefika mahali umepewa demotion kazini, kisa na maana ni makosa ambayo si wewe ulikosa. Umenyimwa promotion, si makosa ambayo ulifanya, ni maneno tu umetafutwa. Umefika mahali labda ni tenda fulani ilikupewa na serikali, yani umekaziwa tu, uelewi makosa ulifanya, na kweli ukiangalia hakuna, lakini ndio hapo, na kadhalika na kadhalika. Huenda basi unapoona ishara kama hizo, jua kwamba basi wakati mwingine labda ni Mungu anakupeleka ili hatima yako ama destiny yako iweze kutimia. Ni wangapi ambao tunasikiliza asubuhi ya leo kwamba kuna vitu ambavyo tulikuwa tunapanga tukakuwa denied with no reason at all? Ulikuwa kwenye uchumba, nipate kuelewa, naenda pande zote, kwamba kwenye uchumba ukaachwa tu na uelewi kwa nini, yani ujielewi, unashindwa huyu kwa nini aliniacha, uelewi. Lakini acha nikwambie, tunaye Mungu. Wakati mwingine season ya kutumwa, season ya kwenda basi kuwa baraka, season ya kwenda kuokoa watu wako huwa ni ngumu zaidi, lakini uzuri ni kwamba neema inatosha. Wacha neema ya Bwana ikutoshe katika season yako ya kwenda, ili ukapate kutangulia wale ambao wafaa utangulie ndio kuwa baraka kwao. Basi Mungu, neema ya Mungu ikutoshe ukapate kupokea ushindi. Nazungumza na mtu asubuhi ya leo ambaye ulikuwa unahisi kata tamaa kwa sababu mambo hayajaenenda vile ambavyo ulitarajia, lakini wacha nikwambie, neema ya Bwana inatosha. Usikate tamaa. Neema ya Mungu inatosha. Usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe, anakuwazia mema. Usikate tamaa. He has a good plan for you. Give up not. Kwa kuwa anakuwazia mema. Ndio, huenda labda usielewe, maana ukisoma Biblia inasema kwamba yote yatendeka kwa wema kwa wale ambao wanamtumainia Kristo. Huenda usielewe season gani upo, maana kila kitu mbele, nyuma, kushoto, kulia yakani kana kwamba haiwezekani, lakini we serve a God in heaven. Mungu ni mwaminifu, akapate kugeuza hali yote na akutende wema kwa wakati wake, kwa jina la Yesu Kristo. Na huenda unaenda pia nao utakuwa unasema kama vile mtumishi hapa anasema, Mungu alinileta huku niwatangulie ili kusalimisha maisha yenu mbaki hai nchini na kuwakomboa kwa ukombozi mkubwa. Kwa hivyo Mungu amekutuma na kusudi. Yale unapitia ni kwa kusudi. Yaani ukiangalia si makosa ulikosa, ni mambo tu unapitia. Usitie shaka. There is a great testimony coming. Usikate tamaa. God has a good plan for you. Usikate tamaa. Amen. Amen. And God bless you. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.